La Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga, wamepata viungo vya mwili wa mwanaume anayedaiwa kuuawa kikatili na miguu yake kutupwa katika shamba la mpunga eneo hilo la Mwea hapo jana. Polisi wanaamini mtu huyo huenda aliuawa maeneo tofauti na mwili wake kutupwa kwenye mashamba ya mchele Mwea. Viungo vya mwili wa mwanaume huyo vilipatikana baada ya mifereji ya maji ya unyunyuzaji mashamba kufungwa kwa muda na mamlaka husika. Jumanne, wakazi wa kijiji cha Mutithi walipigwa na butwaa kupata miguu bila kiwiliwili chake shambani na kumfahamisha chifu aliyewaita polisi kuanza uchunguzi. Wakati huo huo, familia moja kutoka kijiji cha Kuria, kata ya Nguka, imejitokeza kudai kwamba huenda maiti ikawa ya jamaa yao kwa jina Hiram Mungai aliyotoweka Jumatano baada ya kulipwa shilingi 66,000.
Tumekuwa tukimtafuta mpaka tukaripoti. Sasa asubuhi tukafikiwa na ripoti kwamba kuna mwili ya mtu inaonekana kwa mto wa Kanaro. Sasa tulipofika tukakuta inaonekana sehemu ya kutoka kiuno kurudi chini. So sasa saa hii masaa ya jioni tukajulishwa kwamba hii sehemu ingine ya kutoka kiuno kwenda juu inaonekana kwa mto upande wa Mutithi. Sasa pale nyuma mahali unaona kuna watu, ndio hiyo sehemu ingine ya kutoka kiuno kwenda juu iko.
Mtazamaji wangu, taarifa hiyo kutoka Mwea inatupeleka mapumzikoni mafupi tu. Tunarejea muda usiokuwa mrefu.